Miwili, mitatu. Umejiandaa kuanzia lini? Kuanzia kipaimara? Je, ni nani anaweza kukupa kipaimara? Katekista au frateri?
Askofu anatoa sakramenti ya kipaimara au anaweza kumteua na kumtuma padri kutoa sakramenti ya kipaimara. Katika hatari ya kufa, kila padri anaweza kutoa sakramenti ya kipaimara.
Sakramenti ziko 8 au 10 kama amri za Mungu.
Sakramenti zipo 7. Ya kwanza, ubatizo. Ya pili, kipaimara. Ya tatu, Ekaristi Takatifu. Ya nne, kitubio. Ya tano, mpako mtakatifu wa wagonjwa. Ya sita, daraja takatifu wa upadre. Ya saba, ndoa.
Kuna sakramenti 4, ngapi? 4 ambazo humuingiza mtu katika Ukristo. Hizo ni ndoa na nini na nini tena.
Ambazo humuingiza mtu katika Ukristo na ndoa, inapata kipaimara, halafu Ekaristi Takatifu na batizo.
Sakramenti ambazo zinamuingiza ni ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara na kitubio.
Sakramenti ambazo huingiza mtu katika Ukristo ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu.
Kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale kinaitwaje?
Kinaitwa Kutoka.
Kitabu cha mwanzo kabisa katika Agano la Kale kinaitwaje?
Mathayo.
Kitabu cha mwanzo.
Katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo ni kitabu Mwanzo.
Nilipotaja sakramenti, nimetaja sakramenti ya daraja.
Hiyo sakramenti ya daraja iliwekwa na Petro au na Paulo?
Iliwekwa na Petro.
Sakramenti ya daraja iliwekwa na Petro au na Paulo?
Haijawekwa na Petro wala Paulo, imewekwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Wekwa na Yesu Kristo. Mnapopata kipaimara mnapakwa mafuta. Je, mnapakwa mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni? Uliza vizuri, mnapakwa mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni?
Tunapakwa mafuta ya Krisma.
Nitajieni majina ya manabii sita. Wako wengi, lakini nitajie tu sita.
Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Hosea, Maombolezo, Hosea, Baruku.
Amosi, Obadia, Yona, Mika, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria, Malaki.
Je, mtu anaweza kubatizwa mara ngapi?
Mtu anaweza kubatizwa mara moja.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanza kuwepo kama jimbo. Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanza kuwepo kama jimbo kuanzia lini?
Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka elfu mbili na mwaka elfu tisa na mwaka elfu tisa 1953.
1909.
1953.
Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam ni nani? Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam ni nani?
Anaitwa Kardinali Pengo. Anaitwa Kardinali Pengo.
Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam ni nani?
Aliitwa Mhashamu Askofu Mkuu Edgar Aristide Maranta.
Aliitwa Askofu Mkuu Edgar Aristides Maranta. Askofu mkuu wa pili wa Dar es Salaam ni nani?
Mhashamu Askofu kama Kardinali.
Aliitwa Mwadhama Askofu Kardinali Pengo.
Aliitwa Mhashamu Kardinali Rugambwa.
Aliitwa Mwadhama Kardinal Laurian Rugambwa. Tanzania kuna majimbo mangapi leo? Tanzania kuna majimbo mangapi leo?
Kuna majimbo 26.
Kuna majimbo 34.
34. Hayo majimbo 34 yamegawanyika katika majimbo makuu mangapi?
Yamegawanyika katika majimbo makuu mawili.
Yamegawanyika katika makundi saba. Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Tabora, Mwanza, Dodoma, Songea.
Nitajie maaskofu wakuu wa Tanzania. Maaskofu wakuu wa Tanzania ni wa nani?
Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwai'ch.
Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu Isaac Amani, Askofu Mkuu Damian Dallu, Askofu Mkuu Isaac Amani, Askofu Mkuu Yuda Tadeo, Askofu Mkuu
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwai'ch. Jimbo Kuu la Arusha, Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani. Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka. Jimbo Kuu la Mbeya, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Jimbo Kuu la Dodoma, Mhashamu Askofu Beatus Kinyaiya. Jimbo Kuu la Mwanza, Mhashamu Askofu Renatus Nkwande. Jimbo Kuu la Songea, Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dallu.
Dar es Salaam kuna parokia ngapi?
Parokia 165.
Dar es Salaam kuna parokia 124.
Jimbo 138.
Swali la mwisho. Baba Mtakatifu wa kwanza, sikiliza vizuri. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Baba Mkuu anaitwa Benedikto wa 16.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Yohane Paulo.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Anaitwa Yohane Paulo wa Pili.
Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Anaitwa Dada Dora.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Anaitwa Papa Yohane Paulo wa Pili.
Baba Mtakatifu wa kwanza Kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Leo hajaja.
Baba Mtakatifu kuja leo ni Petro.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo
Francisco. Naitwa Yuda Tadeusi.
Anaitwa Papa Pope Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Papa Pope Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.